Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Moja ya wachezaji ambao wamekuwa ni kivutio ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara ni Stephane Aziz Ki wa klabu ya Yanga pamoja na Clatous Chota Chama wa klabu ya Simba. Wote hawa wanacheza nafasi moja, yani nafasi ya viungo washambuliaji. Chama kwa upande wake ana msaada wake ndani ya klabu ya Simba, lakini pia upande wa Aziz Ki naye pia ana msaada wake ndani ya klabu ya Yanga. Kwa sasa maswali ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba Clatous Chota Chama na Stephane Aziz Ki ni nani mchezaji ambaye ni hatari zaidi kwenye nafasi ya upande wa kiungo mshambuliaji. Wewe ambaye pia unafuatilia hapa Swahili Media na unatazama video hii, unaweza kutoa maoni yako hapo chini. Je, kwa upande wako unadhani Stephane Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama ni kiungo yupi hatari? Lakini kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara tayari mzunguko wa kwanza umecheza. Je, kwa upande wa Clatous Chota Chama ni kipi amekifanya? Lakini pia je, kwa upande wa Stephane Aziz Ki ni kipi haswa ambacho amekifanya ndani ya mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Na ndicho ambacho tunakwenda kukitazama. Tukirejea nyuma kwenye takwimu, Chama yuko vizuri, lakini pia Aziz Ki naye yupo vizuri. Sasa kwa upande wa Stephane Aziz Ki ambaye ndiye alicheza mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Polisi Tanzania kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid, ni kipi haswa ambacho alikifanya kwenye mchezo huo? Alicheza dakika 90, aligusa mpira mara 58, alipiga mashuti mawili, lakini pia moja likiwa on target, lakini pia akitengeneza nafasi nne ambazo pia kwa upande wa Yanga walishindwa kuzitumia, lakini pia alipiga pasi ya through pass 6, lakini pia hakuweza kufunga goli lolote na wala hakuweza kuassist. Hizo ni takwimu za Stephane Aziz Ki kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini pia upande wa Clatous Chota Chama kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold, yeye alicheza kwa dakika 82, aligusa mpira mara 64, alipiga shuti moja ambalo ndio lililenga lango, lakini pia aliweza kufunga goli moja ambalo lilifungwa kwa mkwaju wa penalty, lakini pia akitoa assist moja. Wakati huo pia akitengeneza nafasi tatu ambazo wachezaji wa Simba walishindwa kuzitumia. Sasa kwa takwimu raundi ya kwanza kwa upande wa Chama amefanya jambo kubwa zaidi kuliko Stephane Aziz Ki ambaye ukitazama kwenye upande wa takwimu zake yeye haja-assist wala kufunga, lakini ukitazama Chama amefunga pamoja na kuassist, maana kwamba Chama ametoa msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba kwa raundi ya kwanza. Lakini je, hili bato unadhani litafikia wapi? Je, unadhani litaendelea kuwa hivi au kuna mmoja ataonekana kuflop? Kwa sababu bado ndiyo kwanza ligi inaanza. Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia, lakini usisahau uweke tu, uandike hapo Chama hatari, Aziz Ki hatari. Ni wewe chaguo lako linakwenda kwa mchezaji yupi. Usilete ushabiki. Eti kwa kuwa mimi Simba basi nichague Chama, kwa kuwa mimi Yanga nichague Aziz Ki. Hapana. Hata kama ni shabiki wa Yanga unaweza kumchagua Chama, hata kama mshabiki wa Simba unaweza kumchagua pia Aziz Ki kutokana na namna ambavyo unatazama kwa upande wako. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.